Pia tulipata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Kim Paulsen. Nini maandalizi yake kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Madagascar?
No, I think we just finished a good session.
Tumemaliza vizuri mazoezi yetu ya mwisho.
Player had yesterday was our traveling day.
Kwa wachezaji, jana ilikuwa ni siku ya safari na mapumziko.
So and after
Baada ya mchezo dhidi ya Kongo tulifanya mapema tu recovery.
the game against DRC Congo, we did our recovery immediately after the game.
Hivyo jana wachezaji walikuwa off kwa ajili ya safari tu. Alafu leo ni maandalizi ya mwisho kabla ya mchezo.
So yesterday player was off, traveling, and then today it was to prepare pre-match training, and it's about fitness, it's also about the mindset to in, and I think the players, the team is in a good spirit, and our clear target is to, we are professional player, and the players are proud Tanzanians who want to finish in a good style, which the captain reminded them of today as well.
Na mazoezi yalikuwa yanalenga kwa ajili ya utimamu wa mwili na akili tu. Tuna wachezaji professional na lengo letu ni kumaliza kwa staili ya namna yake. Na nahodha pia amewakumbusha wachezaji hilo. Tumejiandaa kiakili, lakini pia tunamheshimu mpinzani wetu, ila tunajiamini kuweza kupata matokeo mchezo wa kesho.
So I think we are prepared for tomorrow, not only physical but also in terms of mentally. And of course we have respect for our opponent, but at the same time we also have a strong belief in ourselves. So I hope it will be a game tomorrow where we at the same time fight to be the second best in this very strong group, and then we are also building our team for the future. So we really hope that tomorrow will be a top performance from the player, and I believe so. Thank you very much. Asante sana.